Katika Wayahudi na Wanasara. Kwa hiyo al-ihsan inakuja ni kujihifadhi na machafu katika baadhi ya matamko ya Qur'ani na Sunna za Mtume. Maana ya pili ya neno ihsan, al-hurriya, ni uhuru. Uhuru ni kinyume na utumwa. Al-hurriya, uhuru. Anasema Allah, fa in ataina bifahisha. Maana ya kwanza al-ifa ni kujihifadhi na machafu, kwa maana Katika Wayahudi na Wanasara.
Uwanjani.
Kwa hiyo al-ihsan inakuja ni kujihifadhi na machafu katika baadhi ya matamko ya Qur'ani na Sunna za Mtume. Maana ya pili ya neno ihsan, al-hurriya, ni uhuru. Uhuru ni kinyume na utumwa. Al-hurriya, uhuru. Anasema Allah, fa in ataina bifahisha. Maana ya kwanza al-ifa ni kujihifadhi na machafu, kwa maana Katika Wayahudi na Wanasara.
Uwanjani.
Kwa hiyo al-ihsan inakuja ni kujihifadhi na machafu katika baadhi ya matamko ya Qur'ani na Sunna za Mtume. Maana ya pili ya neno ihsan, al-hurriya, ni uhuru. Uhuru ni kinyume na utumwa. Al-hurriya, uhuru. Anasema Allah, fa in ataina bifahisha. Maana ya kwanza al-ifa ni kujihifadhi na machafu, kwa maana Katika Wayahudi na Wanasara.
Uwanjani.
Kwa hiyo al-ihsan inakuja ni kujihifadhi na machafu katika baadhi ya matamko ya Qur'ani na Sunna za Mtume. Maana ya pili ya neno ihsan, al-hurriya, ni uhuru. Uhuru ni kinyume na utumwa. Al-hurriya, uhuru. Anasema Allah, fa in ataina bifahisha. Maana ya kwanza al-ifa ni kujihifadhi na machafu, kwa maana
Uwanjani.